Rafiki mpendwa mtazamaji na msikilizaji mwaminifu wa kipindi Mwongozo wa Kujifunza Biblia kwenye Toward Jesus TV, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo, nikukaribisha kwenye robo ya kwanza mwaka 2026, mahali ambapo tunajifunza lesoni inayosema Unir le ciel et la terre, Christ dans les épîtres aux Philippiens et aux Colossiens. Tunajifunza hapo mambo mazuri sana, hasa sana tunapozungumzia vitabu kile ambacho ni kia Wafilipi na kia Wakolosai. Somo ambalo tumelifikia kwenye juma hii ni somo la saba. Kwa hivi Paulo anaweka hitimisho, okay? Tunaweka hitimisho kwa kitabu kile cha kwanza ambacho ni barua ya Paulo kwa kanisa la Wafilipi. Na hapa kuna masomo mazuri kabisa ambayo tunaenda kujifunza. Somo la juma hii ya saba ni nzuri, linalozungumzia kuhusu une citoyenneté céleste. Une citoyenneté céleste ama uraia wa kimbingu. Mimi ni raia Mkongomani na najua uraia maana yake nini, okay? Wewe pia sijui unakaa katika nchi gani, lakini wanapokuita citoyen ama mraia ni kusema wewe ni mkaaji wa nchi fulani na unatakiwa kuishi kulingana na taratibu za hiyo nchi. Sasa tunazungumzia kuhusu une citoyenneté céleste ama uraia wa kimbingu. Kwenye somo hili tunakuja kugundua ya kwamba tunapoishi katika dunia hii sisi ni kama wasafiri, lakini nyumbani kwetu, mahali makao yetu, mahali ambapo sisi ni waraia ni mbinguni. Kwa hivyo hata tukiishi hapa tunatakiwa kuonyesha tabia za huko kwetu mbinguni. Mafungu ya somo la juma hii ni kwenye Wafilipi 3:17 hadi 4:23 na Wakorintho wa kwanza 15:42 hadi 44 na Yohana 14:17, Zaburi 119 165, Ayubu 1:11, Timotheo ya kwanza 6:2. Mpendwa, fungu la ukariri nataka tulisome pamoja na wewe kabla hatujatoa kifupi cha somo hili. Philippiens 4:6. Ne vous inquiétez de rien, mais à toute chose faites connaître vos besoins à Dieu par des prières et des supplications avec des actions de grâce. Ne vous inquiétez de rien, mais à toute chose faites connaître vos besoins à Dieu par des prières et des supplications avec des actions de grâce. Karibuni kwenye kifupi cha somo hili la saba linalozungumzia une citoyenneté céleste. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, somo hili linatufundisha kwamba Mkristo wa kweli anaishi hapa duniani, lakini uraia wake wa kweli uko mbinguni, okay? Kwa hivyo Mtume Paulo anatuhimiza kuiga mfano mzuri. Tunatakiwa kumuiga Yesu Kristo ambaye ndiye mfano kamili kabisa. Lakini hata katika binadamu kuna watu ambao wana sifa nzuri ambazo tunatakiwa kuziiga. Kwa mfano Paulo anaposema tumuige kwa mfano, kwa sababu yeye pia amemuiga Yesu Kristo. Tunatakiwa kuiga sifa njema. Ukiwa na mtu, angalia sifa njema ambazo ziko ndani mwake, ndizo unatakiwa kuziiga. Tusi watu wa kuiga kitu kibaya. Sijui huyu mzazi ama mimi tunawapatia watoto wetu picha ya namna gani? Wanaiga kwetu nini wanapotuangalia? Wanaiga nini? Tunatakiwa kuhakikisha kwamba tunaishi kama Yesu Kristo, ili watu wakituiga wao wanaiga tabia ya Yesu Kristo indirectement. Mtume Paulo hapa anatuhimiza kuiga mfano mizuri. Sio tu kuiga mfano mizuri, lakini tunatakiwa pia kuishi kwa imani. Maisha ya mraia wa mbinguni inatakiwa kujaa na imani. Kuna mara changamoto zinatusonga, magonjwa, njaa, hofu, lakini hatutakiwi kuwa na hofu. Tunatakiwa kuwa na imani. Tunatakiwa kudumisha furaha ndani ya Bwana hata mahali ambapo mambo ambayo tulizania yataendeka hayaendeki jinsi tulivyotarajia, bado tunatakiwa kuwa na furaha. Ndio tumeitwa hapa kufurahi katika Bwana siku zote. Katika hali njema tufurahi, katika wakati wa taabu tufurahi pia, na kutafuta amani ya Mungu ambayo inapita akili zote. Amani ya binadamu inakuja kwa dakika fulani ama ikiwa na lengo fulani, na baadaye inaweza kupotoka tu. Lakini amani ambayo Mungu anaitoa kwa maraia wa mbinguni ni amani ambayo inapita akili zote. Kwa hivi katika dunia iliyojaa na wasiwasi, changamoto, magonjwa, njaa, ukosefu wa pesa, kudharaulika, ukosefu wa haki, Mkristo anaitwa kuwa thabiti katika Bwana, akitazama ahadi za uzima wa milele kuliko matatizo ya muda. Ndiyo, matatizo yamekufikia leo, lakini zaidi ya kuangalia yale matatizo, angalia kilicho bora zaidi.
Ahadi ambazo Mungu amekutolea zile za milele. Amani ya Mungu inalinda mioyo na mawazo yetu tunapomkabidhi Mungu kila kitu kwa sala na shukrani, tukijua ya kwamba leo yetu na kesho yetu iko mikononi mwa Mungu, basi hatutaogopa chochote. Hata tutakapopitia changamoto tuta face tunapokuwa na matumaini. Kuna kitu ambacho nataka tujifunze hapa ni kwamba amesema tukihitaji chochote basi tumuombe Mungu. Kwa hivyo Mungu yuko tayari kutujibia kwa chochote kile tunachokiomba ikiwa kitaambatana na mapenzi yake. Kwa hivyo maombi yasipojibiwa kama tunavyotaka, bado Mungu ni mwaminifu. Kuna mara tunapomuomba Mungu anasema mbona ametuambia tulete shida zetu, tumwambie mahitaji yetu yote. Mbona kuna mara tunamwambia lakini hajibii. Maombi yasipojibiwa jinsi tunavyotaka, bado Mungu ni mwaminifu. Mungu hujibu maombi kulingana na mapenzi yake, si kulingana na mapenzi yetu. Wakati mwingine habadilishi hali, bali hubadilisha mioyo yetu ili tuwe na nguvu ya kustahimili. Hata katika hiyo wakati ulipomuomba akataa kujibia, unatakiwa kuendelea kumtumainia ukijua ya kwamba wakati fulani atajibu kwa muda unaofaa, na yeye hajibu kabla ya wakati ama baada ya wakati ama kwa kuchelewa, anajibu kwa muda unaofaa. Ndiyo, Ayubu alipoteza kila kitu, lakini hakumpoteza Mungu. Alipatwa magonjwa, watoto wakafariki, utajiri wake, lakini akaendelea kuwa mwaminifu kwa Mungu. Ni hivyo ndivyo tunatakiwa kuwa kama maraia wa mbinguni. Paulo pia aliteseka, lakini hakupoteza furaha. Yuko katika jela anasema, lakini furahini siku zote katika Bwana. Anasema tena furahini. Nawe pia, nini ndicho kimemaliza furaha yako? Pengine magumu, ukosefu wa pesa. Unatakiwa kuwa na furaha ndani ya Yesu Kristo. Hii inatufundisha kuwa imani ya kweli haitegemei majibu ya haraka, bali uhusiano wa kudumu na Mungu. Naweka nanga nikisema kwamba tu Mkristo wa uraia wa mbinguni haishi kwa hofu, bali kwa imani. Neno la Mungu linampatia imani, linampatia faraja, ujasiri hata wakati maisha yanakuwa magumu. Anaendelea kutegemea maandiko kama Isaya 41:10, usiogope kwa maana niko pamoja nawe. Nani hiyo Zaburi ya 13, Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Ninaweza yote kupitia yeye anitiaye nguvu. Kweli maneno kama na yale ambayo yanatupatia furaha, faraja, amani na utulivu moyoni ni maneno ambayo yanatakiwa kuwa katika maisha yetu kama raia wa mbinguni. Hata asipopata alichokiomba, anaendelea kumtumainia Mungu, yule raia wa mbinguni. Kwa hivyo naweza kufanya yote katika yeye anitiaye nguvu. Hiyo ni Wafilipi 4:13. Nataka ili kwamba amani ya Mungu iwe pamoja nami nawe pia, na tupate kuishi kama maraia wa mbinguni, huko tukimiiga Yesu Kristo, tukimwelezea shida zetu zote, tukifurahia ukombozi na ahadi ambazo ametutolea. Ikiwa ni kusudi lako kumpokea Yesu Kristo leo kuwa Bwana na mkombozi wa maisha yako, ukiiga tabia njema kwake na ukiwa na tabia njema ambayo wengine wataiga kwako, basi tuwe na ombi. Asante Yesu Kristo kwa somo hili ambalo linatualika kuishi kama maraia wa kimbingu. Tufanye tuwe na matumaini na furaha tukikutumainia kwa kila kitu utakachotufanyizia. Bariki mpendwa mtazamaji na msikilizaji katika hali anayoipitia. Tunaweza yote kupitia wewe, katika jina la Yesu Kristo, amina. Ndugu, usikose kusubscribe, kulike na kushare kwa watu wengine ili sote tupate kubarikiwa. Kwa wale wote ambao wako wanasoma Biblia pamoja nasi, Mungu awabariki. Na wale ambao wanataka kujiunga nasi katika kusoma Biblia kwa mwaka mzima, unaweza kuandika kwenye namba yetu ya simu na tuandikia, tukujoin kwenye, tukuingize kwenye group yetu ya WhatsApp, mahali ambapo tunakuwa na majadiliano ya siku baada ya siku. Mungu akubariki.